Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 86 kifungu kidogo cha pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la mwaka 2016, naomba kutoa hoja kwamba muswada wa sheria ya kulitangaza jiji la Dodoma kuwa makao makuu ya nchi wa mwaka 2018, the Dodoma Capital City Declaration Bill 2018, kama ulivyochapishwa upya kwa mujibu wa kanuni na maelekezo ya kamati ya kudumu ya TAMISEMI, sasa usomwe kwa mara ya pili na bunge lako tukufu ili lijadili na hatimaye lipitishe muswada huu kuwa sehemu ya sheria za nchi. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuhamishia rasmi shughuli za serikali katika makao makuu ya nchi Dodoma, sambamba na uamuzi wa kuipandisha hadhi ya halmashauri ya manispaa ya Dodoma kuwa halmashauri ya jiji. Hatua hiyo inachochea ukuaji wa mji wa Dodoma na maeneo yanayozunguka Dodoma kiuchumi na kijamii. Aidha, kutungwa kwa sheria ya makao makuu ya nchi ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2015 kwa kuzingatia sura ya 7 ibara ya 151A. Mheshimiwa Spika, nawapongeza pia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maelekezo na uongozi wao imara uliowezesha kufanikisha kuandaa muswada huu wa sheria ya kulitangaza jiji la Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Mheshimiwa Spika, naomba kukupongeza wewe binafsi mwenyewe na Naibu Spika kwa uongozi wenu imara na madhubuti katika uendeshaji wa shughuli za Bunge. Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa naomba kuishukuru Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Johnson Samson Rweikiza, mwenyekiti wa kamati ya kudumu hiyo ya Bunge, ambaye pia ni mbunge wa Bukoba Vijijini, na Mheshimiwa Jumanne Mchemba, makamu mwenyekiti wa kamati ya Bunge, mbunge wa viti maalum, kwa maoni na ushauri waliotupatia wakati wa kupitia na kuchambua mswada huu. Mheshimiwa Spika, tarehe 31 Agosti 2018 kamati ilikamilisha kupitia na kuchambua mswada wa sheria kuitangaza jiji la Dodoma kuwa makao makuu ya nchi wa mwaka 2018 na kuridhia uendelee kwa hatua ya kusomwa kwa mara ya pili na tatu katika mkutano wa 12 wa Bunge. Maoni na kamati yamesaidia kuboresha mswada huu kupitia marekebisho yaliyofanyika. Mheshimiwa Spika, vile vile naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Adelardus Kilangi, mwanasheria mkuu wa serikali, na Dr. Evaritus Lungoba, naibu mwanasheria mkuu wa serikali, na watumishi wote wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa ushauri na ushirikiano waliotupatia wakati wa kuandaa mswada huu. Madhumuni ya mswada. Mheshimiwa Spika, mswada unapendekeza kutungwa kwa sheria ya kulitangaza jiji la Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, yani the Dodoma Capital City Declaration Bill 2018, ili kutambua kisheria kuwa Dodoma ni makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chimbuko la mswada. Mheshimiwa Spika, chimbuko la hoja ya kutunga sheria hii ni kukosekana kwa sheria inayotambua na kuweka misingi ya uendeshaji wa makao makuu ya nchi. Pamoja na jitihada zilizofanywa na serikali katika kuendeleza makao makuu ya nchi, kukosekana kwa sheria inayotambua Dodoma kuwa makao makuu ya nchi kulisababisha uendeshaji wa makao makuu ya nchi kutofikia malengo. Hivyo, msingi wa kutunga sheria hii ni kutambua kisheria jiji la Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Mambo muhimu yaliyozingatiwa katika mswada huu. Mheshimiwa Spika, katika kutunga sheria hii, jambo lililozingatiwa ni kutambua na kulitangaza jiji la Dodoma kisheria kuwa ni makao makuu ya nchi na kwamba wazo lolote la kubadilisha makao makuu ya nchi litahitaji ridhaa ya theluthi mbili ya wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpangilio wa mswada. Mheshimiwa Spika, mswada huu umeanza na utangulizi unaoelezea chimbuko la mswada. Moja, kifungu cha kwanza kinaweka masharti ya utangulizi yakiwemo jina la sheria inayopendekezwa. Kifungu cha pili kinaweka masharti ya matumizi ya sheria hii kutumika Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kifungu cha tatu kinaweka tafsiri ya maneno yaliyotumika. Kifungu cha nne cha mswada kinahusu kutambulika kwa Dodoma kama makao makuu ya nchi na namna ambavyo makao makuu yanaweza kubadilishwa kupitia Bunge. Kifungu cha tano kinaelekeza kwamba ustawishaji wa makao makuu utafanyika kupitia sheria mbalimbali zilizopo na zitakazotungwa. Kifungu cha sita kinazungumzia mipaka ya makao makuu ambayo itawekwa kwa mujibu wa sheria zilizopo.
Hitimisho. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya, naomba bunge lako tukufu lijadili muswada wa sheria ya kutangaza jiji la Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, yani the Dodoma Capital City Declaration Act 2018, na kuridhia usomwe kwa mara ya pili na mara ya tatu na hatimaye kuwa sehemu ya sheria za nchi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.